Ni naibu mkurugenzi JUVICUF Taifa, Bwana Muhidin, karibu sana studio.
Asante sana.
Habari za kwako?
Nashukuru Mungu bwana, sijui za kwako.
Safi kabisa. Labda tuangalie mtizamo wa mtizamo wenu nyinyi ama mtizamo wako kuhusiana na siasa za vijana wakoje Tanzania.
Mtizamo wetu sisi kama JUVICUF kwa miaka hii ya karibuni, kwa upande wa vijana sana, tunaona tunaenda mbele. Vijana wanapata nafasi, wanapata fursa ya kushiriki kwenye nafasi, kuingia kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi. Na kwetu sisi hili ni jambo zuri, maanake sasa vijana tunaanza kuaminiwa kidogo kidogo, tofauti na pale zamani. Kwa hiyo hili kwetu sisi ni jambo jema sana.
Na kama vijana mnaridhika na nafasi ambayo mnaipata kwenye uongozi?
Kama vijana tunaridhika kwa sababu kama sasa hivi tunakwenda mbali zaidi. Unaweza ukaona kwa ndani ya chama tuna vijana wengi tu wanafanya, wapo kwenye ngazi za maamuzi, wapo kwenye baraza kuu, wapo kwenye ngazi za kiserikali, wameingia kupitia chama. Kwa mwaka huu unaweza ukaona kwa uchaguzi wa mwaka huu umeingiza wabunge wote walioingia bungeni ni asilimia karibu 70 ni vijana. Maanake tunakwenda kakasi na pia wanatuamini.
Unazungumzia vipi wale vijana ambao wameingia kwenye siasa ama wamepata ubunge ama wanawakilisha vijana wengine, unawazungumzia vipi utendaji kazi wao?
Kwa hali ya joto ya kisiasa la mwaka huu, la mwaka uchaguzi wa mwaka 2010 na mwaka uchaguzi wa mwaka 2015, naona wanafanya vizuri kwa sababu joto linawapeleka, lakini pia bado wanatamani kuwepo kwenye ile ngazi waliopo au kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo maana yake hawataki kuharibu mapema. Wanaonekana wanafanya kazi leo. Naweza nikatoa mfano mwenyekiti wetu wa JUVICUF Taifa, jumuiya ya vijana chama cha wananchi CUF. Leo hii, jana tu alikuwa ameshiriki kikao Dar es Salaam, lakini leo hii ndaongea ameondoka hapa usiku na sasa hivi yuko Somanga anaelekea kwenye jimbo lake. Maana yake utaona namna gani kijana anavyojituma na anaenda kasi sana kuhakikisha anatimiza wajibu wake kama mbunge, hataki kuacha hata nafasi hata kidogo, kuhakikisha wananchi wanaendelea kumwamini zaidi na zaidi.
Unazungumziaje kiongozi ama mbunge kijana na mbunge ambaye sio kijana, utofauti wao?
Utofauti wao ni unaweza ukakuta sana kwenye maamuzi. Kijana anaamua kwa haraka sana, anafikiri kwa haraka sana. Kwa hiyo wakati huo unaweza ukakuta hahitaji kusubiri tena kesho, anataka jambo la leo lionekane leo. Lakini unaweza ukakuta mbunge umri umeenda, wakati mwingine kujikwenda tu kwenye maeneo ya matukio anajikongoja, kunakuwa hakuna ile hatua za haraka haraka kwa haraka ambazo wananchi wanaziona.
Tuangalie basi wajibu wa JUVICUF ndani ya CUF hususan ni upi hasa?
Wajibu wetu sana kama vijana ndani ya chama cha wananchi CUF ni zaidi tumepewa jukumu la ulinzi la kuhakikisha chama kinakuwa salama. Lakini jukumu lingine zaidi ni kuhakikisha vijana wanaelewa vizuri ile dhana ya uchumi, siasa kutumikia uchumi. Sio kama tunavyoona hivi sasa uchumi unatumikia nini?
Siasa.
Unatumikia siasa. Kwa maana kwamba mtu anatoa fedha nyingi sana kuhakikisha kuwa ana gain vitu, anapata mambo mengi kupitia hiyo siasa yake aliyokuwepo. Sasa mara hii sisi kama vijana tunawahimiza vijana wenzetu kuwa waelewe dhana hii kubwa, isije ikawa tunabweteka, tunaona ndo siasa ndo lango kuu la kuingia kwenye huo utaratibu ambao tulishazoeshwa zamani na vyama vingine kama vile CCM tunavyoona wanavyofanya, wanapigana kuhakikisha wanapata madaraka ili uchumi wao ukue, uchumi wa mtu ukue. Kwa maana yake sasa siasa inakuwa kama vile ni sehemu ya mtu kujinufaisha sana. Sio baada ya uchumi siasa kuongeza ile harakati za uchumi, lakini sasa imegeuka uchumi ndio unatumikia zaidi nini?
Siasa. Na ni vigezo gani ama ni mambo gani ambayo huwa mnaangalia kabla ya kumteua mtu ama kumchagua mtu aweze kugombea kwenye nafasi yoyote kwenye JUVICUF?
Vigezo vipo vingi, lakini kigezo kikubwa cha kwanza ni umri wake, kwa sababu sisi Kwenye JUVICUF tunachukua kijana ambaye alikuwa na miaka 39 kushuka chini. Kwa hiyo iko ni kigezo kikubwa sana, kwa maana kijana anayepindukia umri huo hatuwezi kumhesabu kama kijana na hawezi kuingizwa kwenye ushindani wa kumchagua kama kiongozi. Kwa hiyo sisi wote unavyotuona tuko hapo chini. Kwa hiyo hilo ndo dhana. Lakini nyingine ni kubwa ni kijana kuwa mwaminifu, kuwa anajituma vizuri, sije kuwa kijana anaingia na mambo yake mengine huko nje.
Sawa. Tunaangalia sasa ama tutizame changamoto gani ambayo mnakutana nao pale kwenye uongozi wenu wa JUVICUF.
Changamoto kubwa kwetu sisi kwa sasa unaweza ukakuta zaidi zipo za kifedha. Tunahitaji kwenda mbele kwa kasi zaidi kama vijana, lakini wakati mwingine mfuko wetu unakuwa mdogo. Let's say kwa mfano ile uchaguzi wa 2015 vijana tuliamua kujikita zaidi kwenye maeneo ambayo chama kipo sana, kwenda kufanya kampeni na kuhakikisha vijana wanashiriki kuingia kwanza kwenye ngazi za maamuzi, lakini pia wanashiriki kwenye kupiga kura. Lakini kwa kusema kweli tunaweza tukasema tumefanikiwa, lakini hatukufikia ile lengo kubwa sana ambalo wenyewe kama vijana tulikuwa tuna hamu ya kuliona. Japo tumefanikiwa kuingiza vijana wengi kwenye ngazi za udiwani, kwa maana kuwashawishi kuingia, na tumejaribu kufanikiwa kuwashawishi kuingia, kwa maana kuingia kwenye kupiga kura, lakini na kujiandikisha, kwa sababu tulianzia huko, lakini hatuja ile tamaa yetu kama vijana wa JUVICUF, ambapo kuwafikisha pale vijana wanapopataka wawe wenyewe kwa nchi nzima, hatukufikia kwa sababu sana kutokana na hilo tatizo la kifedha. Kwa hiyo sana ndo tunakwama hapo. Ni tofauti na wenzetu wengine waliopo kwenye maeneo, kwenye vyama vyao vingine ambao tayari wana miradi mikubwa wanaweza kujiendesha wenyewe.
Na hili tatizo la ukosefu wa fedha mnalitatua vipi ama mnalishughulikia vipi mkishirikiana na uongozi wa juu wa CUF taifa?
Wajua ya, tunakwenda na nafikiri tunapeleka mambo yetu kwenye chama, tunayasukuma yaende, na nafikiri wazee wanatuelewa na wanaona kazi yetu. Nafikiri kutoka sasa watatuongezea zaidi. Kwa hiyo hatuna shaka sana kwa awamu hii inayokwenda, kwa maana ingwe hii inayokuja, nafikiri tatizo hili litakuwa limemalizika, kwa sababu hatua ya kwanza tunategemea kuongezewa ruzuku kupitia chama chenyewe, na nafikiri tumepeleka na nafikiri wazee wanatuelewa.
Tutizame mafanikio ambayo mmeyapata. Tunajua lazima kuna changamoto, lakini najua lazima kuna mafanikio ambayo mmeweza kuyapata, labda tokea wewe umeingia madarakani ama kwa miaka kadhaa, tukihesabu labda miaka 5 iliyopita mpaka sasa, ni kipi ambacho unaona kweli ndani ya CUF ama ndani ya JUVICUF kimeweza kuongezeka zaidi?
Mimi kwanza nikiri mimi ni mpya sana kwenye JUVICUF, kwa maana tulipomaliza uchaguzi wa mwezi wa pili nafikiri kama sikosei 2015, na mimi ndo nikapata nafasi ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi kwenye hii jumuiya. Kwa hiyo mafanikio yangu mimi naweza nikaeleza kutoka hapa nilipoanzia. Na kiukweli kabisa tumefanikiwa sana kwa maoni yangu, japo tuna changamoto nyingi, lakini tumefanikiwa kwa sababu kama nilivyoanza kusema pale mwanzo, tumeweza kushawishi vijana wengi kuingia kwenye ngazi za maamuzi ya chama, lakini pia kuingia kwenye ngazi za maamuzi ya kiserikali na hatimaye kushinda. Ukisikia wabunge 10 tulioshinda, ukiwaangalia pale wengi wao ni vijana. Wengi wao ni vijana, na tunaweza tukawahesabu wazee. Unaweza ukamhesabu mzee ukamtoa naibu katibu mkuu wetu Mheshimiwa Magdalena Sakaya, ukamtoa Mheshimiwa mbunge wa Kilwa Mheshimiwa Suleiman Bungara, labda kidogo unaweza ukamtoa na Mheshimiwa Waliwale kidogo unaweza ukamtoa, lakini wengine wote ukiwaangalia kama sasa hivi ndo wengine ndo wanaingia miaka 40.
Bungara.
Ukimchukulia mbunge wa Temeke Mheshimiwa Abdalla Mtolea sasa hivi pengine ndo ameingia miaka 40, lakini wengine wote. Lakini pia mwenyekiti wetu ameshinda, ni mbunge, naibu katibu mkuu wetu wa JUVICUF Taifa ni mbunge wa Kinondoni, Maulidi Mtulia ni mbunge, ni naibu katibu wa JUVICUF Taifa.
Tendoni. Sawa sawa.
Kwa hiyo yale ni mafanikio makubwa ambao Toka mwanzo tulikuwa tunapambana kuhakikisha kuwa sisi kama JUVICUF tunaingiza vijana wengi, na sio hapo tu, sio tunaishia hapo tu, tunahakikisha chama kinaonekana kupitia sisi vijana. Sio tumeingia vijana alafu bado tuko pale pale, lakini tunaendelea kufanya siasa zaidi kwa kutumia nguvu zetu za vijana. Nafikiri wenyewe mtakuwa mnaona namna Mheshimiwa Bobali anavyo struggle, anavyohangaika kuhakikisha image ya JUVICUF inakaa vizuri, lakini Mheshimiwa naibu katibu mkuu anavyohangaika pia kuhakikisha image ya Juvi.
Kuweka mambo yanakaa vizuri. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Mlimani leo hapa TV tukiangalia basi ama nikizungumza na Muhidin Thabit Mkwera ambaye ni naibu mkurugenzi JUVICUF Taifa ama kutoka pale chama cha CUF vijana hawa, tukiangalia basi nafasi ya vijana katika siasa za Tanzania, chama cha